Ripoti ya Shirika la Afya Duniani imeweka Kenya katika nafasi ya 5 miongoni mwa nchi za Afrika zenye kesi nyingi zaidi za msongo wa mawazo. Ripoti hiyo pia imeonyesha kwa takriban watu 700,000 hufa kwa kujitoa uhai. Utafiti zaidi umeonyesha kuwa kwa kila wanaume 10, mmoja anang'ang'ana na msongo wa mawazo, lakini chini ya nusu yao utafuta msaada. Leo ikiwa ni siku ya afya ya akili duniani, mwanahabari wetu Susan Grace Njeri alitayarisha ripoti ifuatayo.
Samuel Sijenyi, mchungaji msaidizi, alianza huduma yake akiwa umri wa miaka 19 mwaka wa 2011. Kwa muda wa miaka 12 amefanikiwa kufanya kazi katika makanisa tofauti, ila hali ya msongo wa mawazo ilimkumba.
There's times when I'm serving, but I'm thinking I don't want to be here. And not just then. From time to time, I think there's days that come when it's work. It's work. I'd rather not be here, but then this is what I have to do.
Kukosa kazi kwa miezi 8 kulitonesha kidonda.
Now, within these months that I'm there, no one is interested in hanging out with me. So you call guys, it seems like guys are wondering, so is he going to ask me for money? We know he doesn't have a job. What does that look like? Yeah. So I began to isolate, no talking to people, no talking to anyone, including for my family. I think the only people that I felt were my responsibility to even respond to were my kids.
Mawazo ya kujitoa uhai yalianza kumvaa.
I didn't have anything to live for. Yeah, my family was there, but I felt they would be better off if I was not here. As in, I'm causing so much trouble for them. I'm making decisions that are hurting and affecting them that I don't think I should be doing to them. I know you're going through a transition, and in that time we met.
Anatamani watu wangemjulia hali zaidi, lakini pia anakubali kuwa hakuomba msaada wowote. Baba huyu wa vijana watatu anasema kuwa anajizuia sana kuwafunza wanawe kunyamazia shida zao.
I've had to be very deliberate on, dude, why are you crying? Why are you crying? Are you seeing other people crying? No one is crying. So I have to be very deliberate and understand, hey, okay, let him let it out. And I think the only thing for me that somewhat makes me understand is understanding they're still kids.
So anyways,
Shem Gishimu, kijana wa umri wa miaka 30 aliyekuwa amejitolea kuwashauri vijana kanisani, anasema alijaribu kujitoa uhai akiwa umri wa miaka 12.
that's a first date conversation.
Kwa msaada wa familia yake alinusurika kifo. Akiwa umri wa miaka 18 alimpata mpenziwe, lakini baada ya miaka 3 waliachana. Wazo la kujitoa uhai likamjia tena. Mwaka wa 2018 rafikia wa karibu alifariki kwa kujitoa uhai. Anakiri kwamba lilimtia majonzi sana tukio hilo.
My heart just broke. I literally grieved so much for who I was and what I'd been taking myself through. And she said, Shem, you are depressed.
Alipoanza kuliweka wazi swali la kung'ang'ana kwake na msongo wa mawazo,
I lost a lot of friends with during that period of being stigmatized, because they'd be like, what is this you're talking about depression? What is this feelings? Because the only time you're supposed to be feeling things is when you have a partner or when you're dating or such a thing, or when you're in pain.
They are expected to be leaders in the society.
Nancy amekuwa akiendesha mipango kadha wa kadha ya kuwasaidia wanaume haswa wanaopambana na msongo wa mawazo kuzikabili hali zao. Na japo wengi wanapambana na hali zao kwa kimya, anasema maji yakizidi unga.
If it is beyond you, that's why we exist as therapists.
Kuyazungumzia unayoyapitia siyo dalili ya unyonge, ila ni ishara ya ujasiri. Na yakikuzidia, wapo wanasaikolojia wa kukupa ushauri nasaha. Susan Grace Njeri, NTV, Nairobi.